Katika ulimwengu wa filamu tumeshawahi kuwaona Spider-Man, Batman na hata filamu zinazoelezea urafiki kati ya wanyama na binadamu. Lakini hii ni zaidi ya filamu, kwani ni maisha halisi. Ni kuhusu urafiki kati ya mamba na binadamu. Aina ya urafiki ambao ni nadra sana kutokea, urafiki ambao unaweza kuleta madhara makubwa kwa binadamu. Lakini katika kisa hiki ni urafiki ulioleta manufaa makubwa. Mamba si kiumbe kigeni mbele ya watu wengi na kazi yake inajulikana pale anapokutana na chakula chake. Ni kiumbe aliye na nguvu sana na anapokuweka katika anga zake ni ngumu sana kumtoroka. Hivyo baada ya kusema hayo, wacha tutazame kisa hiki, ilikuwaje mpaka binadamu akawa na urafiki na mamba. Hakikisha umejiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kisa hiki kinaanza wakati mvuvi kutoka huko Costa Rica aitwaye Gilberto CHITTO Sheded alipokuwa akirudi kutoka kwenye shughuli zake za uvuvi, ndipo alipokutana na mamba mkubwa akiwa ameumia. Mamba huyu alikuwa amejilaza kando ya maji akiwa hawezi kuondoka. Badala ya kukimbia kama ambavyo watu wengine wangefanya, Gilberto aliamua kumchukua na kumhudumia mamba huyo. Akiwa nyumbani kwake, alikuwa akimlisha mamba huyo ambaye alimpa jina la Pocho kilo 30 za nyama na samaki kila wiki. Mamba huyo alikuwa amejeruhiwa kwa kupigwa risasi katika jicho lake la kushoto, na mfugaji ambaye alihisi mamba huyo alikuwa akitaka kuwinda wanyama wake waliokuwa malishoni kando ya maji. Baada ya mamba huyo kupata afya, Gilberto akamrudisha kwenye maji. Siku iliyofuata, wakati Gilberto ameamka akijiandaa kwenda kwenye uvuvi, alishangaa kumwona mamba Pocho amerudi tena nyumbani kwake. Tangu hapo, Pocho na Gilberto wakawa wakiishi pamoja, huku Pocho akilishwa minofu na akifurahia kuwa karibu na Gilberto. Inawezekana kabisa unawaza ni suala la muda tu mamba huyu atamtafuna CHITTO, lakini sivyo ilivyokuwa, kwani CHITTO na Pocho walizidi kuwa karibu na kuelewana zaidi. Sasa ninaposema CHITTO namaanisha Gilberto. CHITTO alikuwa akitumia muda mwingi kucheza na mamba wake Pocho, kiasi kwamba mke wake akahisi kutengwa na wala hakulifurahia jambo hilo, na kutokana na hilo akaamua kuondoka na kumwacha CHITTO. Kuishi na mnyama huyu bila vibali ni kosa katika nchi yoyote, hivyo kulikuwa na hatari ya CHITTO kuripotiwa katika mamlaka husika, na CHITTO alilijua hilo, ndiyo maana akaamua kwenda kumficha mamba huyo kwenye kijito mahali fulani karibu na kwake. Lakini kila wakati CHITTO alipokuwa akiingia kwenye maji, mamba huyo alikuwa akienda kasi na kumlaki, huku akifurahiana na kupeana mabusu. Wakati wakiendelea na maisha hayo, kuna mtu aliwaona CHITTO na Pocho wakicheza kwenye maji kama ilivyo kawaida yao, hivyo akaripoti kwa mamlaka husika. Badala ya kukamatwa, CHITTO akapata umaarufu mkubwa sana. Waandishi wa habari wakaanza kumiminika kwa wingi kwenda kumwangalia binadamu aliye na urafiki na mnyama hatari. Haikuchukua muda, watalii wakaanza kwenda, na hii kwa CHITTO ilikuwa ni fursa kubwa, kwani watu walikuwa wakilipia kumwona akicheza na mamba, na waliendelea kufanya maonyesho hayo kwa miaka 10. Ilipofika mwaka 2011, mamba Pocho alifariki dunia kutokana na sababu za kawaida tu. Kifo chake kiliwasikitisha wengi sana, hivyo mamba huyo akafanyiwa mazishi ya heshima sana na watu wa mji mzima, huku mwili wake ukipitishwa mitaani. Na siku ya mazishi, CHITTO aliongoza taratibu zote, huku akishindwa kujizuia kwa kumpoteza rafiki yake. Mamba Pocho anadaiwa kuwa na umri wa miaka 60. Baada ya Pocho kufariki, CHITTO alidaiwa kumfundisha mamba mwingine aliyeitwa Pocho namba 2. Stori ya Pocho na CHITTO ni aina yake, lakini unaweza kuona stori hizi zinakuboa tu. Usijali, nimekuandalia mambo kadhaa unayotakiwa kuyajua kuhusiana na mamba. Hebu tuende kwa pamoja. Mamba ni viumbe walio katika kundi la reptiles na si wanyama kama ambavyo nimekuwa nikiwataja tangu mwanzo wa video hii. Nimekuwa nikisema neno hilo kwa maana isingesikika vema nikiwa namtaja mamba kama reptile. Hivyo kwa sasa wacha tumbandike jina la mnyama tu. Viumbe hawa hula nyama tu, kwa kitaalamu wanaitwa carnivorous. Lakini pia mwaka 2013 inadaiwa kuwa kuna baadhi ya wataalamu walifanya utafiti na wakagundua kuwa mamba wanapendelea kula baadhi ya matunda, lakini ni mara chache, hasa baada ya kula milo mizito. Usicheze na viumbe hawa, wana nguvu kuliko unavyodhani na wapo karibia aina 14.
Na tofauti yao inatokana na size na urefu wa maisha. Mamba huweza kuishi kati ya miaka 35 mpaka 75, lakini kundi la wadogo wana uzito kuanzia kilo 18 mpaka kilo 32, wakati mamba wakubwa kabisa wana uzito kuanzia kilo 1000 mpaka 1200. Na hao walio wakubwa mara nyingi huwa katika maji ya chumvi. Ukikutana naye ni ngumu sana kutoka, atakumeza mzima mzima. Mamba ni aina wanyama wanaoweza sana kuwinda na mawindo yao mara nyingi huwa ni ya kuvizia. Hivyo hujificha na kutulia wakisubiri kitoweo kisogee eneo lao, kisha wanavamia kwa ghafla. Aina nyingine za mamba huwa active usiku tu kuliko mchana. Moja ya mambo yanayoniogopesha sana kuhusu mamba ni ule mdomo ambao mimi napenda kuuita chaijaba. Meno yake yanatisha, na kwa kawaida mamba anaweza kuwa na meno 60 mpaka 110 kulingana na aina yake, lakini pia meno hayo huota wakati wowote. Yaani mamba anaweza kung'oka meno na yakaota tena, na mchakato huo ukajirudia hata mara 50 katika maisha yake. Na jambo linalonyong'onyeza zaidi kuhusu viumbe hawa ni kwamba mng'ato wao mmoja, yaani kule kung'ata kwao, wataalamu wanaita bite, kunatumia nguvu kuliko mnyama yoyote unayemfahamu. Hivyo mamba aking'ata mnyama yoyote anaweza kuvunjavunja hata mifupa. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba wana taya dhaifu sana. Ndio maana unaweza mfunga mdomo wake kwa kamba tu na akashindwa kufungua mdomo. Viumbe hawa hawatoi jasho hata wafanye kazi gani au wawe katika jua kali. Kwa ngozi ile walionayo, nadhani hata kama ungekuwa anatoka jasho, basi jasho lisingeweza kupenyeza kwenye ngozi. Unaweza kuniuliza, je, wanashusha vipi joto la mwili? Viumbe hawa huachama mdomo kama namna ya kushusha joto la mwili. Hivyo ukiwaona wameachama midomo, haina maana wanataka kumtafuna mtu, wanakuwa wamelala wakishusha joto la mwili. Katika maisha yako usije ukajidanganya utamkimbia mamba kwenye maji. Viumbe hawa wana spidi isiyo ya kawaida wapo majini. Wanakimbia spidi ya hadi kilomita 35 kwa saa. Mikia yao huwasaidia kupiga maji na miguu yao pia huwapa kasi. Wakiwa nchi kavu, wanaweza kukimbia kwa spidi ya kilomita 17 kwa saa, lakini hiyo ni kwa umbali mfupi. Usije ukadhani mamba atakukimbiza kama alivyo mbwa. Hivyo kama uko vizuri katika masuala ya kukimbia, unaweza kumkimbia bila ya shida. Wazungu wana msemo unaoitwa crocodile tears, wakimaanisha machozi ya mamba. Hivyo ukisikia mtu alilia machozi ya mamba, maana yake alilia machozi ya uongo. Swali ni je, kwa nini machozi ya mamba? Hii ni kutokana na kwamba mamba hutoa machozi wanapokuwa wakitafuna wanyama waliowawinda. Hapo zamani ilidaiwa kuwa mamba wanaona huruma, lakini baadaye watu wakaja kusema kuwa mamba ni mnafiki tu, kwani anajifanya analia anapowala wanyama ambao yeye mwenyewe aliwawinda. Ndipo watu wakaanza kudaiwa kulia machozi ya mamba, maana yake mtu anayelia machozi ya uongo. Lakini hili suala la machozi ya mamba lina maelezo yake kibiolojia. Inadaiwa kuwa macho ya mamba hujaa maji pale wanapokula, maji ambayo wengi wamekuwa wakisema ni machozi, na hii ni kutokana na namna yao ya ulaji. Inadaiwa kuwa mamba wana asidi kali sana tumboni, hivyo anaweza kula hata pembe ya mnyama, lakini ile asidi iliyo tumboni ikaisagasaga ile pembe. Asante kwa kutazama video hii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Justin Shedi. Mwisho wa video hii ni maandalizi ya video nyingine, hivyo subscribe na tukutane tena kwenye video nyingine.